Wa mtaa huu sana. Yaani mwenyeji wa mtaa huu, mwenyeji mtaa huu.
Njia hii.
Eh?
Njia hii. Hii njia kweli, njia hii ndiyo hii.
Ipi? Ah, sikiliza. Mwenyeji wa mtaa huu wewe, mwenyeji wa mtaa huu.
Ah, mimi hapa ndiyo.
Hapa wewe. Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Kuna mshikaji anakaa mitaa hii hapa, ana nywele anaitwa Karimu, unamfahamu ndugu yake Luku. Anakaa mitaa hii, unamfahamu?
Saluni iko pale mbele pale, wala usitaabike. Huko utazunguka sana tu saluni mbele pale. Usijali, mbele pale kwenye njia ile pale kwenye nguzo pale mbele utakuta baba shop pale, ndio upande wa kulia ndio huko huko.
Wewe mzima?
Eh?
Wewe mzima?
Asmaje?
Wewe mzima?
Radio.
Wewe una akili wewe?
Eh?
Una akili?
Nivue kofia. Siwezi nikafanya kitu kama hicho kuvua kofia kwa sababu nimeweka kiapo mimi kufuga rasta, sivui kofia bora wewe. Kwa sababu wewe unijui na mimi sikujui. Inakuwaje unaambia nivue kofia? Vipi wewe? Umenielewa eh?
Sasa sikiliza.
Eh.
Unaweza kunipeleka saluni. Saluni sipo huko.
Iko pale ubavu wa kulia ukipinda eh.
Huku.
Ndiyo sasa dakta.
Sasa sikiliza, mimi kwa sababu mgeni sana huku. Mimi si mgeni huku. Mimi kuna 10,000 hapa nataka nikupe. Nipeleke kule saluni 10,000 nataka nikupe, nipeleke saluni. 10 na
Aha.
shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 haina tatizo bosi wangu. Nipo tayari, wewe toa tu 10,000 hapo, ilikuwa 15,000 kwa kukumpeleka mtu sehemu.
Kumbe wewe faa unasikia fresh eh? Pumbavu. Wewe bolo nini?
Bolo baba yako.